Bunge la kaunti ya Busia limepitisha bajeti ya mwaka wa kifedha 2021-2022 ya shilingi bilioni 8.4. Shilingi bilioni 5.6 zitatumika kwa mishahara ya wafanyakazi wa kaunti hiyo na shilingi bilioni 2.8 zitatumika katika miradi ya maendeleo. Mwanahabari wetu wa
Allow me to move the following motion that this County Assembly adopts the report of the County Budget and Appropriations Committee on the County Assembly of Busia Supplementary Budget Estimates for financial year 2020-2021.
Akiongea na waandishi wa habari nje ya bunge la kaunti ya Busia punde tu baada ya kupitishwa kwa mswada wa makadirio ya bajeti hiyo, mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika bunge la Busia Linus Asiba amesema kwa idara ya afya ndiyo imepewa mgao mkubwa zaidi wa shilingi bilioni 2.3 ikifuatwa na ya barabara. Asiba ameelezea kutoridhishwa na kiwango cha utekelezaji wa miradi za maendeleo katika kaunti ya Busia, huku akielekeza kidole cha lawama kwa bunge la seneti kuchukua muda mrefu kwa kulumbana mwaka uliopita na kupelekea fedha kuchelewa.
The highest percentage kwa hii budget ni health, ikichukua around 2.3 billion overall. Then inafuatwa na roads, then we have education, we have trade, then agriculture. Hii ndio yetu ya mwisho to implement. Hatujaridhika kama assembly, implementation is not more than 50%. And part of the problem ilianzia kule Senate. Mnakumbuka Senate ilisita sita na budget sana. So budget implementation ilianza January. So it's like it has been implemented for only 4 months. Senate ilirudisha nyuma implementation because waling'ang'ana huko juu and they approved in at around December.
Aidha, mwenyekiti huyo amefichua kwa kufikia sasa kaunti ya Busia inadai serikali ya kitaifa zaidi ya shilingi bilioni 2, hali ambayo imepelekea wanakandarasi wengi kukosa kulipwa na hivyo basi kuathiri kiwango cha utekelezaji wa miradi za maendeleo.
Hata pesa yenyewe wanaleta kidogo kidogo kama aspirin. Disbursement ya funds imekuwa kidogo sana. So pesa yenye iko yetu ya Busia yenye bado iko kwa treasury is more than 2 billion. Na the contractor kama amefanya kazi na hajalipwa, inakuwa ngumu yeye tena kufanya kazi ingine. So utapata kazi zimekuwa advertised, contractor wamechukua tenders but hawana capacity ya kufanya implementation because pesa yao nyingi imekwama kwa departments.
Usemi huo umeungwa mkono na baadhi ya wawakilishi wa wodi ambao ni wanachama katika kamati hiyo, wakiwemo Julius Otieng wa Chakoli Kaskazini, Grace Olita wa Ngurai Kusini na Beatrice Kanoti wa Bwiri.
Hii bajeti haiwezi kamilisha miradi zetu kwa sababu niko na wasiwasi sana. Contractors wajalipwa na IFMIS inafungwa tarehe 1.
Hiyo kukuja pesa kidogo kidogo imechangia contractors wengi hawajalipwa, na kwa hivyo miradi mingi ambazo tumeweka kwa budget since 2018, kuna miradi zingine hata za 2018, 2019 hazijafanyika, na ninajua ya kwamba once they are implemented wananchi watakuwa na services.
Tunaomba serikali kuu iweze kuachilia hizi hela kwa wakati ambao unafaa, ili wananchi wapate vile vitu ambazo wanatarajia.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, tukisonga